Kama ulishawahi kusikia neno mtaalam, basi wapo wataalamu ambao wanaweza kuishi na viumbe kama vile wanyama pamoja na wadudu. Na huyu ndiye bingwa wa kuchezea nyuki anayejulikana kwa jina la Matias. Matias anasema kwamba yeye ndiye mfalme wa nyuki na anaweza akazipeleka nyuki mahala popote ambako yeye atapahitaji, kwa sababu nyuki hawawezi wakamdhuru. Matias anasema kwamba kikubwa kwenye nyuki ni kuwa na roho ya kujiamini, na la sivyo basi huwezi ukakaa na nyuki, kwa sababu kitu ambacho wanaweza wakakufanya unaweza ukasimulia na wala usikimalize. Huyu ni Matias ambaye anaweza kujifunika na nyuki kuanzia usoni, shingoni hadi mwili mzima, na nyuki hawawezi wakamfanya kitu chochote. Matias anasema kwamba mwanzoni wakati anajifunza utaalamu huu alikuwa anateseka sana, kwani kila mara alivyokuwa anajaribu kucheza na nyuki, nyuki walikuwa wanamfanya kitu mbaya, na hivyo alikuwa anashindwa kuendelea katika kitendo hicho cha kuwachezea. Matias anasema kwamba imemchukua zaidi ya miaka 5 kujifunza jinsi ya kuishi na nyuki, na kwa sasa anasema kwamba anaweza akafanya chochote kwa nyuki na wasimfanye chochote kutokana na hali yake ya kujiamini na vile ambavyo amewazoea. Kwa nini anajiita mfalme wa nyuki? Anajiita mfalme wa nyuki kwa sababu katika maisha yake nyuki ndiyo tegemezi kwake, kwa sababu kila ambacho anakifanya anakifanya kwa ajili ya maisha yake, na hivyo nyuki kama tunavyofahamu ndiyo chanzo cha asali. Basi yeye ndiyo kazi yake hiyo ya kutafuta asali na kuiuza, na kazi hiyo ndiyo imemfanya yeye aweze kuilisha familia yake pamoja na kuyaendesha maisha yake ya kila siku kwa sababu hii tu ya kuchezea nyuki. Matias anasema kwamba bila nyuki yeye hawezi akaishi duniani kwa sababu nyuki amezoeana nao, lakini anasema kwamba nyuki si maadui kama ambavyo watu wamezoea kwa kusema kwamba nyuki ni maadui, bali nyuki ni wadudu marafiki kabisa ambao wanafaa kuishi na binadamu. Sema tu watu hawajazoea kuishi na nyuki hao, ndiyo maana wanawaona nyuki kama ni maadui, wakati nyuki ukiwa umewaendea katika namna ambayo itastahili, basi hawawezi wakakufanya chochote. Ni maajabu kwa sababu mtu yoyote ambaye atakuwa yupo karibu na Matias wakati Matias anachezea nyuki, nyuki hao hawawezi wakamdhuru mtu huyo ambaye yupo karibu na Matias. Lakini ukiwa peke yako wakati Matias hayupo, basi nyuki wanaweza wakakufanya kitu ambacho huwezi ukaamini. Watu wengi wamekuwa wakizungumza wakisema kwamba Matias anatumia dawa, lakini Matias kwa mdomo wake amesema kwamba hawatumii dawa ya aina yoyote, bali kujiamini ndipo kunamfanya yeye azidi kuishi na nyuki miaka na miaka. Na anasema kwamba wanaosema kwamba yeye anatumia dawa ni waongo na hawastahili kusikilizwa, kwa sababu yeye anatumia ujuzi ambao ameutafuta kwa miaka 5, na katika miaka 5 hiyo amekuwa akihangaika na alishindwa. Hatimaye sasa anaweza kucheza na nyuki na wakamfunika katika sehemu zote za mwili wake na akawapeleka sehemu yoyote ambayo yeye anaitaka. Matias anaishi katika kijiji ambacho kimezungukwa na mimea mingi, na anasema kwamba nyuki ndiyo chanzo cha kufanya mimea mingi iweze kumea, kwani wanaweza wakasafirisha mbegu kutoka kwenye mmea mmoja kwenda kwenye mmea mwingine, lakini nyuki ndio wanaofanya sisi tuweze kupata asali, na hivyo anasema kwamba anaheshimu sana nyuki na hawezi akaacha kuwachezea nyuki hao. Je, wewe unaweza kuwachezea nyuki kama Matias? Matias anasema kwamba hata vile ambavyo huwa anawakung'uta ili aweze kuondoka zake, nyuki hawawezi wakamzuru kwa jambo lolote lile, kwa sababu ameshawazoea na hawajawahi tena kumng'ata tangu awawezee. Nyuki ni wadudu ambao kwa kweli wanastahili kuogopwa, lakini haushauriwi kucheza mchezo huu ukiwa nyumbani, kwa sababu wanaweza kukuondoshea hata maisha yako kutokana na nyuki kuwa na hatari kubwa sana. Usimuige Matias, kwa sababu Matias yeye ana balaa lake, Kwani kujifunza kwake kumechukua miaka 5. Ni bora hata wewe ukajifunza ndani ya hiyo miaka kisha uwaendee. Matias anasema kwamba yupo tayari kuwafundisha watu ambao watakuwa wanahitaji kujifunza jambo lolote jinsi ya kuishi na nyuki, na yupo tayari kutoa somo hilo, kwani yeye kwa sasa ndiye mfalme wa nyuki, na kama kuna mwingine basi ajitokeze ajionyeshe akiwa anachezea nyuki katika namna hiyo bila kutumia dawa, kwani wapo ambao wanatumia dawa lakini yeye hatumii dawa na wala hatarajii kutumia dawa. Huyo ndiye mfalme wa nyuki Matias, anayeweza kucheza na nyuki na kuwafanya chochote ambacho anawataka bila kumdhuru au kuwadhuru watu ambao watakuwa karibu yake. Hii ni Billionaire TV na mimi ni Yustino Everest. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako, na siku nyingine basi usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza baada ya kusubscribe. Billionaire TV, let your mind talk. Hadi wakati mwingine.